Taarifa zinadai pia kwamba Tanasha Donna bado yupo Bongo hapa hapa, na bahati nzuri pia leo kwenye Instagram akaunti ya kwake ameshare na sisi akiendelea kuonesha kile kipaji cha mwanayetu kipenzi wa kuitwa Nasib JR ambacho tulikiona juzi hapa, na mimi nilisema pia, wanasema mtoto mleavyo bana ndivyo akuavyo, lakini pia nyoka anazaa nyoka, huwezi kuwa nyoka na ukazaa panya, si ndio eh? Kwa hivyo kwa upande wa Diamond Platnumz ni vile tu kama ambavyo tuliona kwa Tiffah Dangote mara kadhaa tumekuwa tukiona pia akionyesha vipaji alivyonavyo, hasa kwenye upande wa music. Tunaona vile ambavyo Tiffah Dangote amekuwa akishare video kadhaa akidensi video za mapiano. Nafikiri tumekuwa tunaona na watu wengi mmekuwa mnakubali pia kwamba da kweli huyu bidada binti yetu bana, kwa upande wa muziki tumeona yaliyomo yamo, na mimi nikasema kwa bahati iliyo mbaya baba yake ambaye ni Diamond Platnumz yeye amesema hapendi kumuona mwanaye huyu wa kike akijihusisha na mambo ya kimuziki. So nafikiri hili tuliliona pia na mimi nikasema naweza kulishare pia, lakini niliona kipaji cha Nasib JR mapema sana. So tuko na mengi pia hapa ambayo mimi naweza discuss, lakini unaweza pia kuniandikia ujumbe ukaniambia pia kwamba binamu, kwa mimi nachokiona acha liende kama lilivyo, lakini unaweza kuniambia pia unafikiri itakuwa ni sawa kama Nasib JR ataamua kufanya muziki kama vile ambavyo anafanya baba yake wa kuitwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye pia akatujuza kwamba huyu ndiye pacha wake. So pacha huwa analisi vitu vingi sana, mimi nafikiri kutoka kwa baba, sio sura tu. Na unafahamu pia nilikupa statiti jamani hatari, zinaitwa statistiki, ndio hivyo eh? Sawa. Nilikupa statistics ambazo zinahusu tabia za namna ambavyo mtoto huwa analisi vitu kutoka kwa baba na mama, na nikasema mara nyingi wataalamu wametujuza kwamba tabia mtoto hurithi kutoka kwa baba, lakini akili mtoto hurithi kutoka kwa mama. Na wengi pia niliona jumbe zenu mkisema lo, kwa kichwa changu hiki sijui kama mwanangu basi ataambulia hata kuwa nesi. Bana, chunga sana. Though pia kwenye swala la akili huwezi kumbadilisha mtoto kiasi hicho mpaka akawa na akili kama wewe tu ulikuwa zumbukuku basi ujituni sijui ufanyeje, lakini unaweza kuwa na akili zingine akazifuata pia maybe. Mfano kuna watu hawana akili za darasani, si ndio? Tunaona watu wana akili za mtu anakuwa hana akili za darasani lakini ana akili za biashara, si ndio? Kuna mtu hana akili ya biashara na akili ya mapenzi, si ndio? Tumetofautiana, tupo hivyo, lakini kuna watu hawana akili hizo zote nilizozitaja, wenyewe wako na talent tu. Kuna watu vipaji vipo mguuni bana, so ni kama Diamond Platnumz bana, kama class hivi vitu vilikuwa hamna, lakini kwenye mdomo pale kulikuwa kuna sauti moja inatoka inabembeleza kina dada sana bana. Hiyo time inatoka kitu inaitwa Nenda Kamwambie, kuna kitu ilikuwa inaitwa Mbagara. Wewe hatari sana, wengi tunazikumbuka hizi. Mimi naikumbuka mojawapo pia iliwahi kuwa tamu kutokea hapa Bongo, ilikuwa inaitwa Mbagara. Nilipenda sana kipindi hicho kutoka kwa huyu brother kaka kuitwa Simba Lamba Simba D. Kwenye hii nyumba ambayo Tanasha Donna ameonekana akimfundisha kupiga kinanda huyu Nasib JR hapa na si kumfundisha tu, Nasib mwenyewe anaonekana anaaminia hili tendo, tukio la upigaji wa hiki kinanda. Inaonekana ndio nyumba ambayo tumeambiwa kwamba Diamond Platnumz kampangia Tanasha kwa hapa Bongo. Ni muda mrefu tangu Tanasha Donna amekuwepo hapa Bongo, ndio maana unamuona Nasib mara nyingi yupo kwa Mama Dangote. Ni tofa na ut kabisa, na watu wanapoamini maybe Tanasha kamwacha. Wote wapo hapa hapa Tanzania, wanaishi hapa hapa Tanzania. Na lengo, najua unajiuliza lengo la Diamond Platnumz ni nini kwenye hili? Mimi ndio hatofahamu. Watu wanasema we Zuchu, embu kaa kwa makini. Lakini kwenye kipaji cha music tunaona Nasib bana anaonekana yuko mzuri sana. Na kumbuka kuna tukio nilikusogezea juzi, Nasib akiwa ana perform kama baba yake anavyo perform. Hii show ilikuwa juzi kati hapa kipande cha Kahama kama sikosei, basi itakuwa ni Mwanza, lakini I think ilikuwa Kahama hivi. Diamond Platnumz bana akati ana perform akiinua mikono juu, Nasib pia alikuwa akiinua sana mikono juu kama baba yake. Unajua zile kule nyuma siwasikii. So kijana bwana na yeye alikuwa anaonyesha hivyo kwamba kule nyuma mimi siwasikii.
Unafikiri kuna ubaya gani kama Nasibu pia atakuwa kama baba yake Diamond Platnumz? Tukose wote kweli jamani, kwenye familia washindwe kuendeleza kile alichokiacha baba. Itakuwa sio kweli bana. Mimi naitwa Samba Bandugu, hapa ni Hot Chamber. See you next time.